Ahmed Ally amezungumza, Simba tayari wamemalizana na wachezaji 7 katika timu yao kwa ajili ya msimu unaokuja.
Lakini Isa Nira mwenyewe ana kodi anaweza kukupa.
Sasa hizo kodi pia atatupatia, lakini kwanza nataka kujua Nira, kwako wewe unavyoona Simba inahitaji wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Wachezaji wanaohitajika ni zaidi ya 7, lazima tulitambue hilo kwa sababu kuna maeneo sahihi ambayo wameondoka watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Tukija kuanzia kwenye eneo la fullback wa kushoto, kama anaongezeka Kadim Diaw, anatakiwa aongezeke fullback mwingine ambaye atakuwa backup ya Kadim Diaw ambaye pia naye anatakiwa awe na performance nzuri kama huyu ambaye amefanikiwa kuja. Lakini kwenye eneo la center back tunasikia tetesi kuna mtu kama Wilson Nangu ambaye anaweza kuja kucheza partnership yeye pamoja na Abdulrazak Hamza, lakini kuna Chamou Karaboue. Lazima ongezeke mtu mwingine ili mradi kupata partnership ya mabeki wakati wanne ambao wanaweza kuweza kutumika kwenye mashindano yote na wanaweza kwenda kutoa quality kubwa kwa mwalimu. Kwenye eneo la midfield wapo wachezaji wengi ambao wanatajwa. Yupo huyo Kante Alassane ambaye ametoka kule nchini Tunisia, ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza defensive midfield. Lakini pia kuna Yusuf Kagoma ambaye yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini hawatotaka kubakia na hawa tu. Tumesikia hapo Rodriguez Kofi, mchezaji ambaye amewahi kupita pale Tunisia msimu uliopita, alikuwepo kule Saudi Arabia ligi daraja la pili, ni kiungo kweli wa shoka, anatokea pale Benini. Kama atapatikana huyo na ongezeko lake, anaweza kawa na msaada mkubwa kwenye eneo la midfield. Pia tumesikia tetesi kwa mtu kama Charles Mfuko, ni kijana mdogo ambaye anahitaji makuzi mazuri ya soka, na tunafahamu jinsi gani ambavyo Simba Sports Club wamekuwa wakiwaamini vijana wadogo, kuna muda wa kupata nafasi na kuweza kucheza katika timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo kama ataongezeka naye huyo, itakuwa na ongezeko zuri. Tunakuja kuangalia kwenye eneo la attacking midfield ambaye tunakuja kumtaja Bukayo Saka wa Kenya, Mohamed Bajaber, moja kati ya viungo bora kabisa pale Kenya. Alikuwa anaimbwa sana kwenye mashindano ya kufuzu AFCON na kwenye mechi za group stages za kufuzu World Cup ambazo alipata nafasi ya kuichezea timu ya taifa ya Kenya. Kuna mchezo Kenya walicheza kutoka sare ya 2-2, walitokea nyuma wakifanya comeback wakiwa away. Alitoa performance bora kabisa ambayo ndio ilianza kumfanya watu waanze kumfuatilia Mohamed Bajaber ni nani, ni mchezaji wa aina gani, ubora wake kwenye kutengeneza nafasi, ubora wake akiwa na mpira mguuni, dribbling 1v1, ni mchezaji ambaye ni mgumu zaidi kuweza kumzuia. Ana uwezo mkubwa sana wa mpira. Kama ataongezeka ndani ya squad ya Simba Sports Club itakuwa ni ongezeko lingine zuri, lakini hawapaswi kubakia na wachezaji hawa tu. Tukumbuke msimu ujao Simba wanaweza wakawa bila Awesu Ali Awesu, wanaweza akatolewa kwa mkopo, wanaweza wakawa bila ya mtu kama Edwin Barua. Watahitaji maingizo mengine ya wachezaji ambao wana quality kubwa, ambapo siku ukiamua mwalimu kusema nampumzishe Elie Mpanzu, kuna mtu ambaye anaingia anaenda kukupa performance bora. Kwa hiyo mimi nadhani Simba Sports Club wametangaza kwamba kuna wachezaji 7 ambao tayari wameshakamilisha kuwasajili na muda wowote wataanza kuingia, na mwisho wa mwezi huu wanaweza kaanza kuwatangaza, lakini kuna mahitaji mengine binafsi ambayo mwalimu atakuwa anahitaji kuiongeza ndani ya kikosi chake. Tunafahamu pia Lionel Christian Ateba naye sio muda mrefu anaweza akaachana na Simba Sports Club au akamuuza. Kuna mtu pia itahitajika aongezeke kwenye ile eneo. Kwa hiyo tunakuja kuangalia ni mshambuliaji wa aina gani ambaye Simba Sports Club wanaweza kumuhitaji. Wapo wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na Simba Sports Club kwenye siku za karibuni, lakini yupo mchezaji ambaye siku ya jana jina lake liliweza kuvuma mitandaoni akihusishwa kuelekea Simba Sports Club, lakini tutambue kwamba Simba wana scout nzuri sana.
Ndio.
Unajua kwamba kitu pekee ambacho kinawabeba Simba ni uwezo wao wa kuweza kuwaona wachezaji wazuri, lakini kitu pekee ambacho kinawaangusha Simba ni jinsi gani wanavyowapoteza hao wachezaji wazuri kwenye mikono yao. Mara nyingi sana Simba wanakuwa ni timu ambayo imewaona wachezaji wazuri na wameanza kufanya nao mazungumzo, lakini delaying yao kwenye kufanya usajili ndio inaenda kuwapotezea target yao.
Ndio.
Lakini mimi naamini Simba wakifanya usajili wa wachezaji zaidi ya 8 mpaka 9 wanaweza kupata wachezaji ambao wanaendana nao kwenye kikosi chao na kwenda kuongezea nguvu wale wachezaji waliokuwa nao. Lakini binafsi kuna mchezaji ambaye namuona kama Simba watakuwa kweli wamefanikiwa kumnunua, watakuwa wameununua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Utakuja umtaje huyo.
Sawa. Na mimi
Jonathan Sowah kabisa kabisa akaenda Simba. Inawezekana?
Kwenye biashara ya mpira inawezekana, lakini kutakuwa na kazi ya ziada. Na pia kama Simba watampata Jonathan Sowah, kwa mimi nilivyofuatilia, Rema alikuwa anasema hapa labda waandishi na wachambuzi wanamuonea, hadi watu wa Ghana wenyewe tabia yake wanaijua. Yaani ni mtu mkorofi mkorofi sana. Nafananisha na Luis Suarez. Sasa nafikiri Simba kama wamempata, wanatakiwa kuweka vipengele vigumu sana. Mfano akifanya fujo, akipata kadi nyekundu ya kizembe, labda wawe wanamkata pesa nyingi kwenye mshahara wake, inaweza kumsaidia akawa na nidhamu uwanjani.
Ndio.
Lakini hivi hivi basi itakuwa ni kazi ngumu sana kwa upande wangu kuishi naye pale viunga vya Msimbazi, kwa sababu Jonathan Sowah sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa.
Ndio.
Lakini ameshawahi kusumbua sana hadi timu ya taifa waliacha kumuita kwa sababu ya discipline.
Da.
Yeah. Akiwa kijana mdogo tu aliitwa, lakini alienda kufanya mambo ya ajabu kambini akaachwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unatakiwa kumtengenezea mazingira, yani mwekee mkataba mgumu ambao utamfanya asiweze kufanya hivi vitu ambavyo anavifanya wakati huu.
Unaweza ukamwambia kwamba bwana, ukipata kadi nyekundu ya kizembe kizembe tu tunakata kwenye mshahara wako milioni 3, milioni 2.
Hata Luis Suarez kipindi yupo Barcelona, moja ya kipengele ambacho alikiweka Barcelona kwamba ukifanya tukio lolote la kiutovu wa nidhamu, kuna kipengele ambacho tutakukata kiasi cha mshahara katika mshahara wako wa wiki. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hicho ni kitu ambacho walikiweka, lakini kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna siku moja tukiwa katika kipindi cha Sports Venue nilikuambia kuna mwanaume kama Luis Suarez, tabia zake yani vurugu, ataenda Kariakoo.
Ah, ndo huyu jamaa.
Ndo huyu mwanaume sasa yule kama Luis Suarez.
Yanga, yani huyu ajenda, yani Yanga walijitoa kwenye hii deal baada ya mambo aliyofanya kwenye mchezo wa finali. Discipline. Yani ile mechi moja tu imemfanya asimfuate baba yake engineer.
Yani unajua Mwayombo ni nini? Huyu ukijifanya wewe ni defender ambaye una akili nyingi kichwani, kumkaba uwezi hata kidogo. Ila sasa ukiwa na akili zile kama za kina Nemanja Vidic, wakina Kevin Yondan Cotton, yani ukimtibua tibua vile mara, yani amalizi dakika 90.
Lazima kupige.
Ila ukitumia akili kama kina Shefondo Maron kwamba ni mkabe kwa akili, huwezi kumzuia.
Lakini tunamzungumzia sana Sowah. Mbona tulikuwa na Bernard Morrison hapa? Na Bernard alivipa faida vilabu vyote viwili, Simba na Yanga.
Lakini ujeuli huyo ndani ya uwanja huyo amezidi.
Bena ujue alikuwa achukui kadi nyekundu.
Kwani kwenye ligi alivyokuja dirisha dogo amepata kadi nyekundu ngapi na njano ngapi? Tuanze hapo kwa takwimu.
Kadi za njano amepata kama 6 hivi, nyekundu moja ambayo amepata mchezo wa fainali.
Katika michezo
Michezo 14.
tuhesabie michezo 15 ambayo yes ameingia dirisha dogo.
Yes.
Tuseme kwenye ligi amepata kadi nyekundu ngapi?
Kwenye ligi hajapata kadi nyekundu, lakini kuna matendo ambayo
Sasa kama hajapata kadi nyekundu ana utovu gani wa nidhamu?
yani tatizo tutaurenki utovu wa nidhamu kwenye kipi?
Basi Salema,
Kile kitendo alichokifanya kwenye mchezo dhidi ya Simba kwenye dimba la KMC hakikuwa kitendo cha kinidhamu.
Cha kutupa chupa?
Sio tu kutupa chupa tu, kwenda kulumbana na mashabiki, kuanza kugombana nao.
Kwani yeye ndo wa kwanza Tanzania?
Yani issue sio kwanza, unacheza timu ya aina gani? Ukifungiwa timu ndio inayopata matatizo, yani timu ndio inayoathirika ujue. Kwa mimi nadhani Jonathan Sowah matatizo yake ya kiutovu wa nidhamu ndio aliyomfanya hata Libya asiweze kudumu. Unajua baada ya kutoka Medeama yule alienda Libya. Kwa hiyo tunafahamu Waarabu na jinsi gani ambavyo hawafurahishwi na matendo ya kinidhamu. Kama kuna muda wanawaacha wachezaji wao tu kwa sababu ya masuala ya utovu wa nidhamu, sembuse wewe mtu baki. Juzi kati tu Ahly walimsimamisha kijana wao Emam Ashour baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu mbele ya kapteni wao yule golikipa El Shanawi. Kwa hiyo kama Jonathan Sowah matendo yake ya kinidhamu yanafahamika, lakini hiyo haimaanishi kwamba hastahili kucheza timu kubwa.
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja hapa.
Ndio.
Nakumbuka kuna mechi moja hivi ilikuwa ya Simba na Yanga miaka michache iliyopita. Yule mwamuzi aliyechezesha mechi ya raundi ya kwanza ya msimu uliopita, unaikumbuka, unamkumbuka? Usimtaje jina lake, sitaki kumtaja. Molson kipindi kile alikuwa Simba, ile mechi ilikuwa ni Simba na Yanga. Bwana Molson alifanya faulo nyingi sana kwenye ile mechi.
Follow 11.
Unajua yule mwamuzi aliwafuata benchi la Simba kawaambia, mkimrudisha yule kipindi cha pili uwanjani nampa umeme. Unakumbuka kipindi cha pili katolewa ile kwenye ile mechi?
Hapo watu wakalaumu sana, kumbe hawajui.
Watu wakalaumu sana, lakini nani refa aliwaambia kabisa mtakuja kunilaumu baadaye. Yule mwamba mimi akirudi tu namla umeme. Ilikuwa ni dabi ya Simba na Yanga, mechi ilisha bila bila kama sikosei, ama 1-1. Yeah.
Sawa, dakika zimebakia 5 kabla ya kwenda kutoa shilingi 100,000 kutoka pale kwa Mshua. Nakumbuka mara hii ni kwa watu 35 tofauti. Mimi nakwambia namna gani ambavyo unaweza ukacheza. Kama unatumia Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60.
Na kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Hilo nalo ni kitu kingine, kwa sababu mashabiki hawataki kusikia hicho. Wanachotaka ni kupata matokeo. Ukichallenge kidogo anakuambia uipendi Simba. Sio kwamba hatuipendi Simba, tuna challenge. Umesajili mchezaji.
Usajili wa mwaka huu jina linapita kwa kocha. Huu usajili lawama yote kwa kocha ukifeli. Simba pale.
Haya, tunza risiti.
Jina yani usajili wa Simba mwaka huu.
Sawa.
Mfano huyo Nangu, mtoto wako Nangu ule si amempendekeza yeye?
Kijana wangu.
Golikipa yule JKT si amempendekeza mwenyewe?
Yakubu Suleimani.
Yakubu.
Yeah.
Sasa Yakubu atavua gwanda?
Yani wote. Kwani Baka sana ganda?
Sidhani kama ameshavaa gwanda. Sidhani.
Yakubu, ngoja tutafuatilia.
Yakubu kama amevaa, lakini nahisi yule jamaa anatokea upande ule wa pili.
Ndio, Yakubu sio huku.
Kama upande wa pili inawezekana.
Upande wa pili.
Wengi tu, mbona wakina Abdul Gamaru wameenda kule.
Okay. Sawa, tarudi hapo hapo. Nakumbusha muda wa draw ndo huu hapa. Sasa nenda kalipe bili. Naona spana ziko nyingi kwa sababu dada haipendi Simba. Pendo Simba mnapigwa spana, mkae chini mtulie.
Alafu mimi nawashangaa wakati wewe mwanachama mwenzao kabisa.
Si ndo hapo na leo nimepiga kabisa Wekundu wa terminal ndo natoka mimi.
Na kadi unalipia kila mwaka.
Nenda kalipe bili kwenye menyu yako malipo. Sikiliza kwa makini kabla ya kwenda kuchezesha draw. Halotel nyota 150 nyota 88 reli, chagua namba 4 lipa bill, kisha unaweka namba ya biashara ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala wako uweze kutoka. Airtel ni nyota 150 nyota 60 reli, chagua namba 5 lipa bili, chagua namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala uweze kutoka. Yas ni nyota 150 nyota 01 reli, chagua namba 4 lipa bili, kisha unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala uweze kutoka. Na Vodacom ni nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha unaweka namba ya kampuni 553, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala wako uweze kutoka. Wakati huu unachezesha draw hapa, Skudu Makudubela wakati anaenda Yanga, naye alipendekeza jina lake liende.
Tajiri
Nani? Tajiri engineer
mwenyewe.
GSM.
Ndio mimi na enjoy kumuona
Gamondi
Alivutiwa vile vitu.
hivi?
alitoa pendekezo la mchezaji gani?
Sasa
Duke Abuya. Miguel Angel Gamondi alimwambia engineer kwamba naondoka, nikirudi bora umkose Clatous Chota Chama, lakini Duke Abuya nimkute.
Ni Duke Abuya tu. Baada ya kumuona.
Ule ndio pendekezo wa Miguel Angel Gamondi, usajili wake ulikuwa.
Kwa hivi karibuni hamna kocha wa Yanga ambaye alipendekeza mchezaji asajiliwe. Tunataka kufanya comparison hapa.
Wapo kulinga.
Nani?
labda kipindi cha Nabi.
Yes.
Cha Nabi hicho hicho. Huku namtafuta mwakishi.
Kwa kipindi hiki
Hicho kipindi cha Nabi nani?
Kipindi cha Nabi wapo wachezaji ambao walipendekeza kwenye second season yake. Mmoja wapo ni Ibrahim Abdurabaka. Kipindi Yanga ameenda kucheza mashindano wa
Shikilia hapo hapo kwenye line ya simu hapa. Habari. Walishiriki michuano ya kimataifa ya CAF wakawaona ndo wamewasajili.
hapana.
No. Omdurman, no, sikiliza.
So wote.
Omdurman si amecheza na Yanga mechi mbili.
Ndio.
Sasa haya huyu Faction si amecheza na Simba mechi.
Hapana, so faction huyo.
Si nasema yule wa Yanga.
Sawa, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi dada dokta, lakini kwa huyu Kante hapana.
Sasa. Lakini mimi mashaka yangu ni hivi. Mara nyingi hizi timu huwa zinasajili wachezaji ambao wanakutana nao ndio wanawaona, wana either awafunge either kutokee patashika yoyote ile. Kama unakumbuka Chikwende.
Perfect Chikwende
Perfect Chikwende.
Tatenda.
Lakini Simba wamepunguza kusajili hivyo.
Kwa miemko.
Kusajili kwa sababu mtu kama Ahoua walimuona wapi?
Si MVP bwana wewe. Si alikuwa MVP wa Ivory Coast.
Aya, Mpanzu wa kukutana naye.
Mpanzu nani amjui sasa? Labda wewe ulikuwa mfahamu.
Lakini Mpanzu si jina, baada ya kuhusishwa Simba ndio jina lake limekuwa kubwa kaka. Yaani hicho kitu wamepunguza.
Ndio.
Naweza nikawatetea.
Ila Yanga hawajapunguza. Yanga hawajapunguza.
Mimi sijui hizo habari za Yanga hizo, wewe unachotaka kunipeleka wewe, mimi sitaki bwana.
Ndio tutajie tajie wengine, Nira naye tuje kumsikia hapa.
Ndio mchezaji mwingine ambaye wanahusishwa naye ni yule Mkenya anaitwa Mohamed Yes,
Bajaber.
Bwana wewe, Saka huyo, Bukayo Saka wa Kenya.
Bajaber. Yes, aka Bukayo Saka wa Kenya. Simba wanahusishwa naye huyu.
Hatari huyo.
Na kama unakumbuka vizuri, Try Again ali mechi yao ya mwisho wakati polisi wanapewa ubingwa alikuwepo Kenya.
Ndio. Ndio.
Sijui kashangaa hiyo deal iliisha siku ile. Yes, Try alikuwepo pale Kenya, alienda kushuhudia wakati hawa babe polisi wanapewa ubingwa. Kwa hiyo huyu Mohamed Bajaber akicheza Simba msimu ujao itakuwa sio stori kubwa sana, kwa sababu moja ya vigogo wa Simba alikuwa tayari ameshatinga pale Kenya.
Ndio.
Huyu bwana wanamuita Bukayo Saka pale Kenya. Yule mshikaji wetu hukumpata?
Yule jamaa bwana ni kama amekula nyoya hivi.
Amekula nyoya kesho.
Kesho tutakuja kumsikia vizuri anatuelezea hapa.
Mimi nataka nimkumbusha, umemaliza mwayo, nataka kumkumbusha 12:30.
Na bado sijamaliza.
Okay, malizia.
Na nimeona pia hata waandishi wa Kenya wameshaanza kupost hii story ya Mohamed Bajaber kwamba wanasema anahusishwa, anakaribia kuvaa jezi ya Simba msimu ujao. Kwa kama Dili ikiwa dani, upande huu Mpanzu, upande huu yeye.
Ndio.
Eish, mabeki watalala na viatu.
Du.
Wakati huo huo mchezaji mwingine pia ambaye amehusishwa ama ametajwa kutua Simba, huyu bwana ndo mimi mwenyewe nimejiridhisha bwana, anaitwa Rodrigo Cos, raia wa Benini huyu jamaa.
Mbona kama jina geni hilo?
Huyu jamaa msimu uliopita alikuwa anachezea ES Setif, ni kiungo wa ulinzi. Lakini ana uwezo wa kucheza kama central midfielder pia na attacking vile vile.
Ndio.
Yes, yani huyu ni kiungo wa ulinzi pase. Ndugu yake Kagoma sasa nakuwa pase. Huyu bwana baada ya hizi taarifa mimi niliposikia, kama kawaida yangu, si unajua ile kidogo kidogo kuna niliweka kitu vizuri kwa bibi kule, kuna watu wana chat chat nao.
Ndio.
Nafikiri nilituma hadi kwenye nani yetu, uliona Isa nilikutumia ile.
Tuliona ile.
Ehe, mambo yetu. Basi nimemsikia mwenyewe amesema ni kweli Simba ametia timu, wanahitaji ofa yake. Lakini huyu jamaa anaonekana yuko smart sana kichwani, afu ana watu wazuri sana wanaomsimamia. Unajua amesema nini? Amesema nina ofa kutoka Simba na timu nyingine.
Kwa hiyo maana hiyo Yanga.
Yes, mimi timu nyingine kubwa tu hapa Afrika, ameniambia ni zaidi ya moja. Amesema mimi na wasimamizi wangu tutakaa mezani, tutajadili ni timu ipi inanifaa.
Ndio. Ipi?
Amesema siangalii pesa, kulipa pesa nyingi, lakini ninachotaka ni sehemu ambayo nikienda nitapata mafanikio kwa kucheza. Yaani akienda hiyo sehemu awe na uhakika atashaini. Kwa hiyo ikiwa Simba watasema yes Simba.
Basi Simba inamfaa huyo.
Ikiwa timu nyingine labda Orlando kutoka Afrika Kusini atasema yes Orlando.
Mamelodi
Ikiwa Mamelodi atasema yes Mamelodi. Lakini kitu kilichomshangaza zaidi ni Watanzania wamemfuata kwa wingi Instagram.
Ndio. Basi huyo Simba huyo.
Wanamtumia DM kama zote, wana
asajili Simba.
Simba.
comment, wana comment kwenye page yake.
Simba.
Kwa hiyo mwamba amepagawa, yani hicho kitu tu ameshangaa. Hii timu ina nini? Yani mimi sijafika.
Amepagawishwa.
Umeona sijafika.
Sasa ngoja Mwayombo. Sasa hao mashabiki wanamfuata DM, wao ndo wanatoa hela.
Hata kama
Mohamed kakubali, ngoja. Bwana Mudi kakubali yeye ndo anatoa fungu kumsajili.
Kwani Kante asiameshatoa?
Yeah.
Kwa nini asitoe?
Bwana sawa, dakika ni 25 tano pekee ndizo ambazo zimesalia. Wewe kwanza kwenye target. Nimemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Emmanuel Mwayombo kwamba tayari wamekamilisha nyota 7. Alafu kimya kimya wametulia kweli kweli. Mara hii usajili wao utakuwa wa moto kweli kweli.
Nyota.
Tuambie ambie huko manake kuna sijui na mara jina sijui nani nani, tuambie nyota gani pengine ambao wanatajwa kujiunga pale Unyamani katika hao 7.
Kuna yule mwanaume mmoja hivi ambaye ni uhakika huyo ni kiungo ama kiungo wakati central midfield.
Ndio.
Huyu ni kutoka Tunisia. Tulimzungumzia jana nafikiri Alassane Kante jana, nikatania tania hapa watu wakaja juu sana, nimeona kule nani Insta kule, nimeona na Facebook watu wamekuja juu sana.
Ndio.
Wewe Mwayombo wewe nini na nini nani, sawa basi hayo yaishe.
Ndio.
Yule ni miaka 3 Simba uhakika yule.
Du.
Yes. Na jana ameaga tena ameagwa kishujaa. Umeona yani ukiona umeenda kucheza Uarabuni afu wanakuaga kwa heshima. Na alipoulizwa kabisa mtangazaji alimwambia unaelekea Tanzania.
Ndio.
Yes, alijibu pale kweli Simba. Yes, kwa maana msimu ujao Alassane Kante ni uhakika atavaa jezi ya Simba. Jana usiku nilikuwa nimekesha sana. Kwa yani ilipigwa mechi.
Yaani ameagwa kishujaa kivipi yani? Kwenye kishujaa hapo.
Baada ya mechi kuisha mashabiki wote walisimama. Kwanza kuna kama tuzo alipewa. Alipopewa ile tuzo, afu baadaye mashabiki wote wakasimama.
Du, huyo kweli mtu huyo.
Asa kwani Mwayombo hicho ni kitu cha ajabu?
Mashabiki walivyosimama wanampigia makofi, wanamwimbia nini? Yani kuna watu, yani yeye mwenyewe amelia.
Subiri kwanza nimuulize Rehema.
Yeye mwenyewe amelia.
Wewe Rehema, unahisi Jonathan Ikangalombo atapigiwa makofi?
Mbona mnaenda kwa Ikangalombo? Aziz Ki Tanga kupigiwa makofi.
Huyo ni mtu.
Ngoja kwanza.
Huyo ni mtu,
Ngoja kwanza, ngoja. Aziz Ki Tanga alipigiwa makofi akupigiwa makofi.
Huyo Azizi ni mtu, ndio maana amepigiwa makofi.
Msitaki kukuza mambo bwana. Kwamba Ikangalombo
Ikangalombo mtampigia makofi?
hasa mchezaji wa sabu naye anapigiwa makofi.
Huyo ni mwamba.
Kwa hiyo bwana huyu Kante kwenye timu yake alikuwa mchezaji muhimu na ndio maana amepigiwa makofi, wamemshangilia kwa nguvu zao zote.
Ndio.
Umeona? Na nikaa nafuatilia profile yake. Ana uwezo wa kucheza kiungo wa ulinzi msimu huu tu. Yaani amecheza mechi 72 kwa ujumla pale Tunisia
Ndio.
Tokea
Ndio.
akiwa yes.
2021.
Kuna mechi amecheza kama kiungo wa ulinzi, kuna mechi amecheza kama kiungo wa kati, na kuna yani ile nafasi ya Fabrice Ngoma, sasa watu watanielewa vizuri. Yes, afu kuna mechi amecheza kama kiungo mshambuliaji lakini ni chache sana. Kwa hiyo huyu moja kwa moja Ni mrithi wa Fabrice Ngoma. Ina maana wa Okejepha bado hawajapatikana.
Ndio.
Yeah.
Wa Mohamed Hussein useme Okejepha.
Mohamed Hussein hiyo deal done wewe.
Nani?
Kadim Diawi kutoka Al Hilal Omdurman. Huyo fullback wa kushoto. Alafu Yanga wanamfahamu vizuri. Walikutana naye msimu uliopita.
Kwa hiyo ina maana ngoja nikuulize. Kwa hiyo Mwayombo, naomba niweke na takwimu vizuri. Hawa wachezaji ambao wanasajiliwa